Sisi hatujachukua pointi 6 kwa Prisoni. Tunaenda kuchukua ubingwa, tumechukua pointi 4. Kwa Simba tumechukua ngapi?
Simba mwaka jana 6
6. Mwaka jana tumechukua 6. Sasa kati ya Prisoni na Simba mdhamini wa GSM nani?
kama Simba anadhaminiwa. Bana Nasoro, mambo ni mengi sana.
Nakuja kukuambia wanazunguka. Sisi tawi letu Yanga Afrika, tawi letu ni Simba. Kwa sababu Simba sisi tukiamua, si unaona tarehe 25 sisi tunataka kutangaza ubingwa, tunaenda kutangaza kwa Simba bila shaka yoyote. Na wala usingizi si hatukeshi kupoteza usingizi yaani kuwafikiria Simba bila presha yoyote Simba.
Bila kuwa na pressure yote.
Na mchezaji yoyote sisi tukimtaka Simba awe na mkataba asiwe na mkataba tunamchukua.
Naomba rudie hii. Mchezaji?
Yoyote aliyokuwa Simba, kama sisi tunaamua tunataka, awe na mkataba asiwe na mkataba, sisi tunachukua. Ndio tawi, ndio akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji akishakuwa anataka aende kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi ndio tawi lao na ndio timu iliyofungwa mara nyingi duniani na Yanga ni Simba. Unaenda kumwambiaje Prison?
Mambo ni mengi sana Nasoro, tumezungumza hapo, tumalizie kwenye hili. Sasa umemzungumzia Dosa mwanzo. Tumalize. Dosa unamwambia nini sasa? Kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo tukiwa tunafunga mjadala wetu.
Dosa anachomwambia kwanza akashafeli. Wale watu waliokuwa wanamsupport cha kwanza wamwambie wambadilishie kofia. Kofia ishachakaa. Sawa, cha kwanza wambadilishie kofia. Na huku nyumbani naona anataka kurudi, anaanza kurudi kidogo kidogo.
Dosa?
Namuona anataka kwanza kurudi kidogo kidogo. Huku milango ya gari ishafungwa.
Amechelewa.
Namwambia Dosa, huku milango ya gari ishafungwa. Habaki kule kule. Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni.
Dosa?
Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni. Anasapoti timu ambayo haina dhamana. Upepo ukipepea huku hapo huku, upepo ukipepea huku hapo huku. Ndio Simba. Hili wewe usipate shaka Simba eti uwe na wasiwasi Simba atakuwa waji tarehe 25. Labda nikuambie, wakitaka watakuja, hawataki watakuja.
Simba?
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sababu sisi Simba watu wa Yanga sisi tunawajua, shehe wangu. Simba sigara kali huku anawashwa huku anawashwa.
Simba?
Sigara kali huku anawashwa huku anawashwa. Kwa sababu sisi na Simba kwenye kombe la Kagame tuliwahi kukubaliana haya mapato madogo tugomee tusiende tusiongezwe mapato. Jioni Simba akaenda. Yanga akafungiwa miaka miwili. Si ushaelewa? Wakaja Azam udhamini wa ligi. Viongozi wa Yanga na Simba walikaa pamoja wakakubaliana hii hela ndogo tusisaini. Jioni Simba kasaini. Si ushaelewa? Dabi ya tarehe 8 wa kwanza yeye Simba aliongea Simba kuwa yeye dabi hachezi na mechi yoyote ya ligi hachezi. Sawa, mpaka waliowazuia mabaunsa wa Yanga wapewe adhabu. Walivyokuwa wanacheza wamepewa adhabu. Walivyokuwa wanasema tarehe 15 hawachezi, wanacheza, wale walipewa adhabu? Hawajapewa. Kwa hiyo Simba usiwaamini.
Simba
Usiwaamini hata siku moja.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Nasoro, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wakakate tiketi, mechi ipo uwanja wa Benjamin, waende kwenda kushangilia ubingwa, na gari tunaliagiza. Kama mechi ya mwisho na Simba, gari la ubingwa sisi tunaliagiza.
Mnatoka Zanzibar zidi ya Dodoma, mnarejea Dar es Salaam.
Na nakwambia kama mechi ya mwisho na Simba, basi letu la ushindi sisi tunaliagiza. Na sisi hatujachukua pointi 6 kwa Prisoni. Tunaenda kuchukua ubingwa, tumechukua pointi 4. Kwa Simba tumechukua ngapi?
Simba Mwaka jana 6
6. Mwaka jana tumechukua 6. Sasa kati ya Prisoni na Simba mdhamini wa GSM nani?
kama Simba anadhaminiwa. Bana Nasoro, mambo ni mengi sana.
Nakuja kukuambia wanazunguka. Sisi tawi letu Yanga Afrika, tawi letu ni Simba. Kwa sababu Simba sisi tukiamua, si unaona tarehe 25 sisi tunataka kutangaza ubingwa, tunaenda kutangaza kwa Simba bila shaka yoyote. Na wala usingizi si hatukeshi kupoteza usingizi yaani kuwafikiria Simba bila presha yoyote Simba.
Bila kuwa na pressure yote.
Na mchezaji yoyote sisi tukimtaka Simba awe na mkataba asiwe na mkataba tunamchukua.
Naomba rudie hii. Mchezaji?
Yoyote aliyokuwa Simba, kama sisi tunaamua tunataka, awe na mkataba asiwe na mkataba, sisi tunachukua. Ndio tawi, ndio akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji akishakuwa anataka aende kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi ndio tawi lao na ndio timu iliyofungwa mara nyingi duniani na Yanga ni Simba.
Unaenda kumwambiaje Prison?
Mambo ni mengi sana Nasoro, tumezungumza hapo, tumalizie kwenye hili. Sasa umemzungumzia Dosa mwanzo. Tumalize. Dosa unamwambia nini sasa? Kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo tukiwa tunafunga mjadala wetu.
Dosa anachomwambia kwanza kashafeli. Wale watu waliokuwa wanamsupport cha kwanza wamwambie wambadilishie kofia. Kofia ishachakaa. Sawa, cha kwanza wambadilishie kofia. Na huku nyumbani naona anataka kurudi, anaanza kurudi kidogo kidogo.
Dosa?
Namuona anataka kwanza kurudi kidogo kidogo. Huku milango ya gari ishafungwa.
Ah, amechelewa.
Namwambia Dosa huku milango ya gari ishafungwa. Habaki kule kule. Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni.
Dosa?
Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni. Anasapoti timu ambayo haina dhamana. Upepo ukipepea huku hapo huku, upepo ukipepea huku hapo huku. Ndio Simba. Hili wewe usipate shaka Simba eti uwe na wasiwasi Simba atakuwa waji tarehe 25. Labda nikuambie, wakitaka watakuja, hawataki watakuja.
Simba
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sababu sisi Simba watu wa Yanga sisi tunawajua, she wangu. Simba sigara kali huku anawashwa huku anawashwa.
Simba
Sigara kali huku anawashwa huku anawashwa. Kwa sababu sisi na Simba kwenye kombe la Kagame tuliwahi kukubaliana haya mapato madogo tugomee tusiende tusiongezwe mapato. Jioni Simba akaenda. Yanga akafungiwa miaka miwili. Si ushaelewa? Wakaja Azam udhamini wa ligi. Viongozi wa Yanga na Simba walikaa pamoja wakakubaliana hii hela ndogo tusisaini. Jioni Simba kasaini. Si ushaelewa? Dabi ya tarehe 8 wa kwanza yeye Simba aliongea Simba kuwa yeye dabi hachezi na mechi yoyote ya ligi hachezi. Sawa, mpaka waliowazuia mabaunsa wa Yanga wapewe adhabu. Walivyokuwa wanacheza wamepewa adhabu. Walivyokuwa wanasema tarehe 15 hawachezi, wanacheza, wale walipewa adhabu? Hawajapewa. Kwa hiyo Simba usiwaamini.
Simba
Usiwaamini hata siku moja.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Nasoro, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wakakate tiketi, mechi ipo uwanja wa Benjamin, waende kwenda kushangilia ubingwa, na gari tunaliagiza. Kama mechi ya mwisho na Simba, gari la ubingwa sisi tunaliagiza.
Mnatoka Zanzibar zidi ya Dodoma mnarejea Dar es Salaam.
Nakwambia kama mechi ya mwisho na Simba, basi letu la ushindi sisi tunaliagiza. Na sisi hatujachukua pointi 6 kwa Prison. Tunaenda kuchukua ubingwa, tumechukua pointi 4. Kwa Simba tumechukua ngapi?
Simba Mwaka jana 6.
6. Mwaka jana tumechukua 6. Sasa kati ya Prison na Simba mdhamini wa GSM nani?
Kama Simba anadhaminiwa. Bana Nasoro, mambo ni mengi sana.
Nakuja kukuambia wanazunguka. Sisi tawi letu Yanga Afrika, tawi letu ni Simba. Kwa sababu Simba sisi tukiamua, si unaona tarehe 25 sisi tunataka kutangaza ubingwa, tunaenda kutangaza kwa Simba bila shaka yoyote. Na wala usingizi si hatukeshi kupoteza usingizi yaani kuwafikiria Simba bila pressure yoyote Simba.
bila kuwa na pressure yoyote,
Na mchezaji yoyote sisi tukimtaka Simba, awe na mkataba asiwe na mkataba, tunamchukua.
Naomba rudie hii. Mchezaji
yoyote aliyokuwa Simba, kama sisi tunaamua tunataka, awe na mkataba asiwe na mkataba, sisi tunachukua. Ndio tawi. Ndio akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji akishakuwa anataka aende kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi ndio tawi lao na ndio timu iliyofungwa mara nyingi duniani na Yanga ni Simba. Unaenda kumwambiaje Prison?
Mambo ni mengi sana Nasoro, tumezungumza hapo, tumalizie kwenye hili. Sasa umemzungumzia Dosa mwanzo. Tumalize. Dosa unamwambia nini sasa? Kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo tukiwa tunafunga mjadala wetu.
Dosa anachomwambia kwanza kashafeli. Wale watu waliokuwa wanamsupport cha kwanza wamwambie wambadilishie kofia. Kofia ishachakaa. Sawa, cha kwanza wambadilishie kofia. Na huku nyumbani naona anataka kurudi, anaanza kurudi kidogo kidogo.
Dosa?
Namuona anataka kwanza kurudi kidogo kidogo. Huku milango ya gari ishafungwa.
Ah, amechelewa.
Namwambia Dosa huku milango ya gari ishafungwa. Habaki kule kule. Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni.
Dosa?
Dosa alikuwa hajui anawasapoti wauni. Anasapoti timu ambayo haina dhamana. Upepo ukipepea huku hapo huku, upepo ukipepea huku hapo huku. Ndio Simba. Hili wewe usipate shaka Simba eti uwe na wasiwasi Simba atakuwa waji tarehe 25. Labda nikuambie, wakitaka watakuja, hawataki watakuja.
Simba
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sababu sisi Simba watu wa Yanga sisi tunawajua, she wangu.
Simba sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa.
Simba
sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa, kwa sababu sisi na Simba kwenye kombe la Kagame tuliwahi kukubaliana haya mapato madogo tugomee, tusiende, tusiongezwe mapato. Jioni Simba akaenda, Yanga akafungiwa miaka 2. Si ushaelewa? Wakaja Azam udhamini wa ligi, viongozi wa Yanga na Simba walikaa pamoja wakakubaliana hii hela ndogo tusisaini. Jioni Simba kasaini. Si ushaelewa? Dabi ya tarehe 8 wa kwanza yeye Simba aliongea Simba kuwa yeye dabi hachezi na mechi yoyote ya ligi hachezi. Sawa, mpaka waliowazuia mabaunsa wa Yanga wapewe adhabu. Walivyokuwa wanacheza wamepewa adhabu. Walivyokuwa wanasema tarehe 15 hachezi, wanacheza, wale walipewa adhabu? Hawajapewa. Kwa hiyo Simba usiwaamini.
Simba
usiwaamini hata siku moja.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. NASORO, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wakakate tiketi, mechi ipo uwanja wa Benjamin, waende kwenda kushangilia ubingwa, na gari tunaliagiza. Kama mechi ya mwisho na Simba, gari la ubingwa sisi tunaliagiza.
Mnatoka Zanzibar zidi ya Dodoma mnarejea Dar es Salaam.
Nakwambia kama mechi ya mwisho na Simba, basi letu la ushindi sisi tunaliagiza.